Ndugu zangu, mtakuwa mnajiuliza taarifa binafsi ni zipi? Maana hapa nitoe kidogo tahadhari, kuna siri binafsi na taarifa binafsi. Taarifa binafsi pia inaweza kuwa siri binafsi, lakini tunazungumzia majina, tunazungumzia ukoo wa mtu, tunazungumzia anwani za makazi, nyumba ya mtu anayoishi, taarifa za mtu za elimu yake. Namkumbuka ndugu yetu Kihio, Mheshimiwa Kihio, Mpaka leo kuna watu tunawaita ni vihio. Najua Gen Z hamwezi kulijua hilo, lakini kuna mtu elimu yake ilimvua ubunge, alisema ana degree kumbe hana. Kwa hiyo taarifa hizi tunatakiwa tuzitumie kwa tahadhari. Vitambulisho kadhaa, lakini location ya watu wanapokaa, kwa sababu wale ndugu zangu wa mitandao ya kijamii huwa tunaweka picha ya mtu afu tunasema shusha taarifa zake. Na majuzi ilitokea kwa kamanda mmoja ambaye picha yake iliwekwa, alikuwa kazini Kisutu pale, na huyu mtu engeweza kupata hata madhara makubwa, kwa sababu watu walianza kuelekeza mpaka nyumbani kwake, wakaanza kuandika majina ya watoto wake na wanakosoma. Ndugu zangu, mnanielewa na kunisikia? Wewe unaweza ukawa ni mmoja wa watu uliposti ile taarifa. Ni hatari sana, kwa sababu akidhurika familia yake ikaja kulalamika kwetu ili waendelee kuishi, na akaweza kuthibitisha ile familia kwamba haina mtu mwingine, chombo chako na we mwenyewe utasaidia waendelee kuishi mpaka pale watakapokuwa wamefikia malengo ambayo baba yao alikuwa amepanga. Tutaweza kulifanya hilo? Naongea kwa mafumbo, sijui kama mnaelewa. Taarifa za kabila nimezungumza hapa. Wakati mwingine mliona juzi juzi hapa jimbo fulani mtu iliandikwa kwenye vyombo vya habari kwamba mtu yeyote akichukua fomu kule, hata akichaguliwa ama atakufa au ataumwa au lazima kuna kitu kitatokea. Mnakumbuka? Watu wataogopa kutumia haki yao ya kikatiba kwenda kugombea lile eneo, kwa sababu tayari taarifa binafsi za wale watu zilitolewa na wakaonekana wamekufa vifo ambavyo sio vya kawaida. Jambo hili linaweza kuleta hatari kwa familia yake, hata familia yake ikachukua mapanga kwenda kulipiza kisasi. Kwa hiyo sisi kama vyombo vya habari na ndugu zangu vyombo vya ulinzi na usalama, jinsi tutakapotoa taarifa wakati wa uchaguzi ni muhimu kuzingatia matumizi ya taarifa binafsi, na hizi ni za kawaida. Hebu tuangalie zile ambazo tunaita nyeti. Naomba tusogee mbele. Taarifa hizi ni masuala kwa mfano ya DNA. Vyombo vyetu vya habari vinapenda kweli kuandika kwamba yule sio mtoto wa fulani. Hata DNA imeonyesha hivyo, na wakati mwingine kweli kwa wale waliotoa taarifa, wakati mwingine bahati mbaya kwenye labda ni maabara au nini, tuliona mtu hapa kabisa anasema halei mtoto kwa sababu anaamini sio wake, na DNA 7 amefanya, na akafanya mpaka vyombo vyetu vina maabara zetu Tanzania kwamba hazifai kwa sababu taarifa zilizotoka pale hakuamini, akaenda kufanya nje. Kwa hiyo pia ikaleta hofu na wasiwasi kwamba hata kama nchi tunaweza kufanya kweli DNA ikaweza kuwa na kila taarifa za watoto. Sema mgombea huyu ana watoto 7, 4 wanafahamika na familia yake, watatu bado hawajatambulishwa rasmi. Kama huyu hawezi kuongoza familia yake, ataongoza jimbo? Unaona inavyotumika? Kwa hiyo hiyo haipaswi kuwa hivyo. Taarifa za kibiometric, niwaulize ndugu zangu mnaotumia alama za vidole kuingia kwenye maofisi na kadhalika, mnajua taarifa zenu zile ziko wapi? Hilo ni somo kwa siku nyingine, lakini taarifa zote hizi, miamala ya watu, tutaanza kuona kwamba, na juzi juzi hapa mmeona wale wamama ambao ilisemekana wanagawana maokoto, mnakumbuka? Zile zilikuwa taarifa binafsi ambazo zimewadhalilisha kweli wale wakina mama. Na niwaulize nyinyi hapa, nani ana ushahidi ambaye alirani ile story kwamba kweli wale walikuwa wanagawana maokoto na sio walikuwa wamekuja kwenye kikao wanagawana posho zao za halali? Nani anaweza kuweza kuthibitisha hapana, ile ilikuwa rushwa? Lakini wale watu wamelaumiwa, mpaka viongozi wa dini wameongea maneno magumu wengine kwamba kwa kweli kwa hali hii hata Mungu tunamkosea.
Na mimi namjua mmoja pale alisema, Mungi, ile ilikuwa ni posho yangu ya kikao, na hata ni mwenzetu alipiga ile picha na amemchukulia mwenzie kumwambia bwana, nimekuchukulia na kuletea, lakini picha ikazunguka vinginevyo. Ndugu zangu waandishi wa habari, tunaweza hata kuwa sehemu ya dhambi ambayo hatujaikusudia.